E bana, taarifa kubwa kutoka hapa mkoani Mtwara ni bodi ya sukari hapa nchini imefanya msako kwa wafanyabiashara wa sukari mkoa wa Mtwara wanauza bei ya juu tofauti na bei ambayo pia serikali imekwisha itangaza kwa wafanyabiashara hao. Katika msako huo, maafisa kutoka bodi hiyo wakiambatana na jeshi la polisi wamefanikiwa kuwakamata baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakiuza sukari kwa bei ya juu tofauti na ile bei ambayo serikali imekwisha toa maelekezo. Mchumi mwandamizi kutoka bodi ya sukari hapa nchini ndugu Joshua Mhando, yeye amezungumzia swala zima la kufanya msako huo kwa kuwakamata wafanyabiashara ambao pia wamekuwa wakikiuka juu ya ile bei ambayo serikali wameipanga. Na kufanya hivyo, Joshua amesema kuwa kuwaumiza wananchi kuuza bei ya juu sukari hiyo wakati serikali tayari imekwisha ondoa tozo mbalimbali ili wananchi waweze kununua sukari kwa bei rafiki.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Joshua Mhando, ni mchumi mwandamizi kutoka Bodi ya Sukari. Kwa leo hapa tuko Mtwara, Mtwara mjini, tukiwa tunaendelea na zoezi letu la kufichua wale wote ambao sio waaminifu wanauza sukari kwa bei ambayo sio elekezi. Kama mtakumbuka waandishi wa habari, serikali ilitoa bei elekezi ambayo ilisema rejareja sasa hivi sukari isiuzwe zaidi ya 3200. Lakini kwenye kupita mtaani tumekuta wananchi wanaumizwa sana, wanauziwa sukari mpaka 6000 kama ambavyo mmeona hapa. Sasa serikali ilishafanya jitihada kwa kutambua kwamba kuna uhaba wa sukari, lakini uhaba huo hautoshi kwamba kale kasungura kadogo hatuwezi kugawana. Ingetosha wote kupata sukari tena kwa bei elekezi. Tukaingiza sukari tena kwa kuisamehe kodi, tuliondolea VAT yote, lakini sukari hiyo bado wananchi hawa wenzetu wanauzia wananchi wenzetu kwa bei ya 6000 ambayo sio bei elekezi. Kwa hiyo mimi niwaombe Bodi ya Sukari, serikali ya awamu ya sita, tupo kazini. Tutaendelea kuzunguka kwenye masoko, kwenye maduka, kwenye masupermarket, kwenye migahawa, kokote ambako wanauza sukari kinyume na bei elekezi, na hao tutawatia hatiani.
Na wafanyabiashara pia walipata nafasi ya kuweza kuzungumza juu ya bei hii ya ambayo pia kwa hivi sasa imekuwa ikiwaumiza, wakati tayari serikali ilikwisha toa bei elekezi hapo awali, ambapo mkuu wa mkoa alikwisha tangaza sukari hii iuzwe kwa shilingi 3500 kwa mkoa huu wa Mtwara.
Hali ya sukari sio mzuri, sio mzuri, bei imepanda 5000, 5500. Naitwa Moza Nurudini au Mama Nimrati, Mama Khairat, mkazi wa Mtwara, mtaa Mkanaredi. Tunavyoenda dukani bei imepanda, bei 5500, wakati sukari tulikuwa tunanunua 3000 au 2800. Kwa hiyo tunaoumia ni sisi wananchi wa hali ya chini.
Kwa kweli adha ni kubwa kuhusu sukari. Na hili ni tatizo kubwa katika mkoa. Mimi sasa hivi dakika 10 tu zilizopita nimetoka kununua sukari hapo kwenye duka mliokuwa nao shilingi 6,000. Dakika 10 tu zilizopita nimenunua sukari kwenye duka hilo hilo shilingi 6,000. Unaona eh? Kwa kweli inatuumiza, hali yenyewe ya uchumi ni mgumu sasa hivi Mtwara. Na ukiangalia mkoa wetu wa Mtwara, korosho zimekwisha, ufuta hakuna, tunapata wapi pesa? Kilo shilingi 6,000. Mimi nakwambia nimenunua sasa hivi dakika 10 kwenye duka hilo hapo 6,000. Kwa kweli inatuumiza, na tumeambiwa imeingia sukari ya serikali ambayo haina kodi. Kwa nini tuendelee kuuziwa shilingi 6,000 kwa maisha yalivyo sasa hivi? Tunahitaji kuangalia pia hawa wafanyabiashara wetu. Huko ni kugombanisha wananchi na serikali yao, sababu tunailani serikali, lakini kumbe wao wamenunua mahitaji yao, wametuletea, lakini wauzaji wetu wana tamaa ya kupata mara mbili zaidi. Hilo ni kosa kwa kweli la kisheria. Tungeomba kama kweli hii sukari, wanaohusika na sukari wafuatilie maduka yote hapa mjini, na unafika wanakuambia sukari hakuna, lakini ukimtuma mtoto anapewa.
Lakini pia tukamsikia mkuu wa mkoa wa Mtwara kile ambacho alikizungumza kwa siku za hivi karibuni juu ya sukari hii kwa hapa mkoani Mtwara iuzwe shilingi ngapi kwa kila kilo moja, na alikwisha toa tahadhari, wito kwa wafanyabiashara kutouza bei hiyo ya sukari juu ya ile bei ambayo serikali imeweza kuitangaza.
Naitwa Kanali Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nitumie fursa hii kuzungumza kidogo upungufu wa sukari uliokuwa umejitokeza ndani ya mkoa wetu. Kama mtakuwa mnakumbuka, ndugu wananchi, wiki tatu nyuma Wizara ya Kilimo ilifanya Zoezi la kukagua upatikanaji wa sukari ndani ya mikoa kadhaa, mkoa wetu ikiwa ni sehemu ya mikoa iliyohusishwa. Na wakati wa ukaguzi ule, baadhi ya wafanyabiashara walikamatwa kwa kutuhumiwa kuficha sukari, na ni kweli baadhi walikuwa wanayo na walikuwa wakiuza kwa bei ya juu. Lakini baada ya zoezi lile kukamilika na sukari ile kuuzwa, sukari ilipotea ndani ya mkoa wetu na kukawa na upungufu mkubwa wa sukari ambao ulipelekea sukari kuuzwa kwa bei ya juu mpaka shilingi 6,000 mpaka 6,500. Lakini habari njema tulio nayo kwa sasa ni kwamba jana sukari imeingia ndani ya mkoa wa Mtwara na bei imeshuka sasa kutoka 6,000 iliyokuwa ikiuzwa mpaka shilingi 3,500, na upatikanaji wake sasa ni mzuri. Na kwa maana hiyo nimeamua nitumie fursa hii kuwaambia wananchi kwamba sukari sasa ipo na bei ni kama hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia kuona bei kama inaweza kushuka zaidi ya hiyo ambayo iko sasa kulingana na maelekezo ya serikali. Niendelee kutoa rai kwa wafanyabiashara wenye uwezo wa kuagiza sukari waagize na kuileta ndani ya mkoa, lakini na wananchi nao waendelee kutupa taarifa za ongezeko lolote la bei ili tuweze kuchukua hatua zinazostahiki kulingana na maagizo na maelekezo yaliyotolewa na serikali ya kutumia bei elekezi.